Time I call, you answer. Any door I knock, you open. You're an incredible
Na Mungu awe pamoja nasi. Bwana asifiwe sana.
God.
Na moyo wangu una amani ya Bwana siku ya leo. Nashukuru Bwana kwa sababu amekuwa pamoja nami.
An incredible,
Nashukuru Bwana kwa sababu amekuwa pamoja na familia yangu. Namshukuru pia kwa sababu amekuwa pamoja nasi kama kanisa na kama taifa letu la Kenya. Bwana kwa kweli ameendelea kutulinda. Nataka kuwakaribisha katika ibada hii ya Pefa Abundant Life Sanctuary Mukurweini Town in Nyeri, na tunawapenda sana na tunajua sauti ya Bwana itaendelea kuwajia hata nyakati kama hizi, nyakati ambazo si za kawaida, kwa maana tunaishi nyakati ambazo si za kawaida. Mambo ambayo tulikuwa nayo kama kawaida si kawaida tena, kwa sababu tumeingia katika msimu mwingine, msimu ambao sisi hatukujua kuna msimu kama huu. Wale wetu wote, karibu wote walio uhai siku ya leo hawajapitia majira kama haya, lakini Bwana ameturehemu. Bwana ameturehemu tuweze kuona nyakati kama hizi, nyakati tofauti sana sana na nyakati zingine zote ambazo tumeona. These are extraordinary times and our extraordinary God will sustain us through these extraordinary times. May the name of the Lord be praised. Jina la Bwana liinuliwe. Na kwa hivyo ningetaka kuwaletea neno la Bwana, na ili kwa sababu Bwana anaendelea kunena, sauti yake inaendelea kusikika kwa wale ambao wanamsikia, kama vile Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba aliye na masikio aweze kusikia vile Roho ananenea kanisa. Nyakati zote kuna sauti ya Mungu ambayo anainenea kanisa. Siku ya Jumapili we talked about divine exemption. Tuliongea kuhusu vile Mungu anawatenga watu wake. Watu wengine wote wakiletewa mambo ya majanga, wengine wote wakiletewa mambo ya kuwafanya wakose tumaini, wengine wote wakipata shida na wakipata majaribu. We are entitled to divine exemption. Sisi tuna haki kutengwa na Mungu na kuweza kulindwa na Bwana. Na wale ambao tunakumbuka siku ya Jumapili tuliweza kufunzwa kuhusu wana wa Israeli walikuwa wanaishi katika nchi ya Misri, mahala ambapo panaitwa Goshen, na kuna mambo maovu na mambo mabaya yalikuwa yanatendeka katika nchi ya Misri, nchi ambayo walikuwa watumwa, lakini Bwana akawatenga. Mambo yale ambayo yalikuwa yanawatendekea wengine haikuwa inawakaribia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tunakumbuka tukiambiwa ya kwamba Bwana alileta giza kubwa na giza totoro katika nchi ya Misri, lakini akaweza kuwalinda wana wa Israeli. Katika nchi yao kulikuwa na mwangaza na mwangaza wa kutosha. Jina la Bwana liinuliwe. Wakati Mungu alileta malaika wa mauti ama malaika wa kifo aweze kuwaua the firstborns of the children of Egypt, God preserved his children. Mungu akawalinda wana wake, wana wa Israeli. Hakuna majanga yaliyokuwa yanawatendekea wana wa Misri iliweza kuwapata the children of Israel. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana liinuliwe. Na siku ya leo ningetaka kunena ujumbe ulio na a similar message. I want to talk of a similar message, and the topic today is a peculiar people. A peculiar people. Ujumbe wangu ni watu special, a peculiar people. And I want us to read the book of First Peter chapter 2 verse 9 to 10. Petero wa kwanza mstari wa mlango wa pili mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. King James Version. First Peter chapter 2 verse 9 to 10. King James Version.
I want us to read. Ningetaka ufungue hata ukiwa huko nyumbani ama mahala pengine popote ambapo unasikia hili neno. Ningetaka ufungue Petero wa kwanza mlango wa 9 na mlango wa pili mstari wa 9 na mstari wa 10. And the Bible says, "But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that you should show forth the praises of him who has called you out of darkness into his marvelous light." Verse 10, which in time past were not a people, but are now the people of God, which had not obtained mercy, but now have obtained mercy. First Peter chapter 2, verse 9 to 10. And I want to read again. But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that you should show forth the praises of him who has called you out of darkness into his marvelous light. Verse 10, which in time past were not a people, but are now the people of God, which had not obtained mercy, but now have obtained mercy. Wacha nisome Biblia ya Kiswahili. First Peter chapter 2 verse 9 to 10. Biblia ya Kiswahili, Petero wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9 na mstari wa 10. Biblia inasema nini? First Peter chapter 2 verse 9 and 10 inasema hivi: bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mstari wa 10, ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. A peculiar people. And I want to say that peculiar means different. Ama watu special ni watu ambao ni tofauti sana. Na nataka kuwaambia wandugu na wadada ya kwamba sisi ni tofauti na wengine wote. Kama vile Bwana aliwatenga wana wa Israeli wakawa tofauti na watu wa Misri. Nataka kuwatajia siku ya leo, sisi ni tofauti. We are different. Another meaning of peculiar is special. Maana nyingine ya watu special ni kusema hawa watu ni special. We are special. Sisi sio kama watu wengine wote. Sisi sio kama wanadamu wengine wote. Sisi ni watu special. We are special. Another meaning is unique. Na unique inamaanisha sisi ni we are one of a kind. Sisi ni watu tofauti sana. Tuna utofauti mkubwa sana kati yetu na wengine wote. Wakati Mungu aliachilia malaika wa mauti aingie katika nchi ya Misri akiwaua the firstborn, hawa watu ambao they were unique, unique, Mungu akawatenga na Mungu akawaondolea maovu yale. We are unique. Sisi sio kama wengine wote. We are unique. We are unusual. Sisi sio watu wa kawaida. We are unusual.
Hataogopa. Mtu wa kawaida ataangamizwa na mambo ambayo yanawaangamiza wengine. Mtu wa kawaida kuna mambo na kuna mahala hawezi kufika. But I want to tell you, brethren, this morning that we are extraordinary. Bwana asifiwe. Tunakumbuka hadithi ya Goliatho na Daudi. Biblia inaonyesha ya kwamba Daudi akiwa kijana, akiwa mvulana mchanga, aliweza kupigana na Goliatho ambaye alikuwa ni mtu mkubwa sana. Hakuwa na silaha yoyote, alikuwa na jiwe, lakini kwa sababu Bwana alimfanya extraordinary, zaidi ya kawaida, akaweza kumshinda Goliatho. Jina la Bwana liinuliwe. So I want to say that peculiar means different. Peculiar means special. Peculiar means unique. And peculiar means unusual. And peculiar means extraordinary. Extraordinary. Na mambo haya ndiyo tunaona katika kitabu cha First Peter. And I want to go to the four things that we are told. Ninataka tuingie katika mambo manne ambayo Biblia imetuambia. First Peter chapter 2 verse 9 to 10. And the Bible says, but you are, number one, a chosen generation. Mambo manne ambayo tunaona, sisi ni uzao mteule. Kama vile tulihubiriwa siku ya Jumapili ya kwamba tumeteuliwa, ya kwamba tumetengwa, ya kwamba tumewekwa kando. Sisi ni taifa teule. Jina la Bwana liinuliwe. Sisi ni uzao mteule. And that means several things. Number one, we are set apart for preservation. Tumewekwa kando ili sisi tuweze kulindwa. Wengine wakiangamizwa, sisi tuna ulinzi wa Mungu Baba. Tunajua Psalm 91, Zaburi 91, ya kwamba anayekaa katika uvuli wa mwenye nguvu, huyo atalindwa na Bwana. Katika mabawa yake atalindwa na Mungu Baba. Wacha niwaambie wandugu na wadada, sio kila mtu ako chini ya mabawa ya Mungu wetu, lakini sisi we are set apart for preservation. We are chosen and set apart for preservation. Tumewekwa kando ili tuweze kulindwa. It means we are isolated for favor. Tumetengwa na wengine wote na ili kibali cha Bwana kiweze kutufikia. Kama vile Bwana aliwatenga hawa wana wa Israeli, akawaweka katika nchi ya Gosheni, akawaonyesha kibali chake. Jina la Bwana liinuliwe. It also means that we are sanctified for God's special use. Inamaanisha tumeteuliwa, tumetakaswa ili tuweze kutumiwa na Bwana kwa njia special. We are a chosen generation, sanctified for God's special use. We are separated for protection. Sisi tumeteuliwa, tumetengwa, tumewekwa kando ili Bwana aweze kutulinda. Tunajua maneno ya Zaburi 91, na mniruhusu nisome kidogo. Zaburi 91, Psalm 91, which has been our portion this time, ambayo imekuwa ni sehemu yetu wakati huu. Zaburi 91, Biblia yasema nini? Psalm 91. The Bible says, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Na ninataka niwaambie, sisi ndio tumeteuliwa, sisi ndio tumechaguliwa. We are the chosen generation. Sisi ni uzao mteule ambao utakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Mstari wa 7 inasema nini? Mstari wa 7, ijapo watu 1000 waanguke ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo Tumetengwa, inamaanisha tumewekwa kando, inamaanisha majanga yakiwapata wengine, yakiwaangusha, yakiwaangamiza, sisi Bwana atatulinda. So we are set apart for preservation and even protection and favor in the name of the Lord. Biblia inaonyesha Zaburi 91 mstari wa 7 ya kwamba watu 1,000 wanaweza kuanguka upande wako mmoja, ubavuni pako, on your side. Wengine waanguke watu 10,000, watu 10,000 waanguke upande wako wa kuume, lakini Biblia imesema it will not come near you, haitakukaribia majanga kama haya ambayo yamelemea ulimwengu, ambayo yamelemea mataifa ya ulimwengu. Biblia yasema wale ambao wanakaa katika uvuli wa yule mwenye nguvu, Bwana atawalinda na Mungu wetu atatulinda. Sema amen ukiwa mahala popote ulipo, sema amen ya kwamba Bwana atatulinda. Kwa hivyo jambo la kwanza, we are a chosen generation. Sisi ni uzao mteule. Number two, still in 1 Peter chapter 2 verse 9 to 10. We are a royal priesthood. We are a royal priesthood. Sisi ni makuhani wa kifalme. We are a royal priesthood. Sisi ni makuhani wa kifalme. We are the priests in the house of the King of Kings. We are not like any other person. Sisi ni tofauti sana na watu wengine. Jukumu letu ni kuwa makuhani wa kifalme. Na makuhani wa kifalme ni wale ambao wanatumika katika nyumba ya mfalme. Our place of work is in the house of the King of Kings. Jina la Bwana liinuliwe. Na ninataka kusema our special duty is to be the priests of the King of Kings and the Most High God. Kazi yetu spesheli ni kuwa makuhani wa mfalme wa wafalme, kuwa makuhani wa Mungu aliye juu. Na kuhani kazi yake ni gani? Tukinena ya kwamba sisi ni makuhani wa kifalme, ningetaka tuelewe vizuri kuhani kazi yake ni gani? What is the work of a priest? Kuhani huyu kazi yake ni ipi? Mambo mawili makubwa. Number one, our duty is to represent God among the people. Kama sisi ni makuhani wa kifalme, sisi ni makuhani wa kifalme, kazi yetu ni kusimamia Mungu kati ya wanadamu. Jina la Bwana liinuliwe, ya kwamba sisi sio watu wa kawaida. We are representing the Almighty God among the people. Sisi ndio tunasimamia Mungu kati ya wanadamu. Sisi, we also represent the voice of God among the people. Pia sisi tunasimamia sauti ya Bwana kati ya watu. Kuna sauti nyingi sana zimetoka kwa wanadamu. Kuna sauti nyingi sana tumesikia kwa maredio na matelevisheni. Kuna sauti nyingi sana ambazo zimesikika, lakini sisi kama makuhani, sisi ndio tuna sauti ya Bwana. Jina la Bwana liinuliwe. Na tunajua sauti ya Bwana ina nguvu. We represent the voice of the Almighty God among the people. Number two duty, we represent the people to God. Sisi ndio tunasimamia watu mbele za Bwana. Jina la Bwana liinuliwe. Sisi ni makuhani wa Mungu, na tukiwa makuhani wa Bwana tunasimamia sauti ya Bwana kati ya watu. Sisi ndio tunanena sauti ya Mungu Tumaini. Sisi, we have the voice of the Almighty God. Jina la Bwana liinuliwe. Tu sisi tuna sauti ya Bwana, na nimesema pia we represent the people to God. Sisi ndio tunaenda mbele za Bwana kuweza kuunganisha wanadamu na Mungu. Tuna jukumu kubwa sana wa Kristo. We are not peculiar for no reason or for no purpose. We are a peculiar people. We are a royal priesthood so that we may represent the people to God. Sisi ndio tunafaa kuleta watu kwa Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho ya kwamba we have been given the ministry of reconciliation. Brothers and sisters, wandugu na wadada, tumepatiwa jukumu kubwa ya kuweza kuwaunganisha wanadamu na Mungu, kuwaunganisha kwa njia ya Injili, kuwaunganisha kwa njia ya kuwaombea, kuwaunganisha na Bwana, kwa sababu Biblia imesema hapo mbele ya kwamba we were not a people, sisi hatukuwa watu, but now we are the people of God. Na tunaijua ile njia ambayo sisi tulipitia, tunaweza kuleta wengine wote waingie katika njia ya Bwana, katika jina la Yesu. We have the message of reconciliation to reconcile people to God. Na kama kuna wakati watu wanafaa kuunganishwa na kurejeshwa kwa Bwana, sisi ndio tunafaa kufanya. Ni wakati kama huu, wakati ambao watu wengi wamekosa tumaini, wakati watu hawajui kesho itakuwa namna gani. We have the duty to reconcile man to God, kuwaunganisha watu na Mungu katika jina la Yesu. So number two, I have said we are a royal priesthood. Sisi ni makuhani wa kifalme, na kama sisi ni makuhani inamaanisha tuna jukumu, tuna jukumu wandugu na wadada, tuna jukumu ya kufanya kazi ya ukuhani, na kazi hiyo ya ukuhani ni kuletea watu sauti ya Bwana. Kazi hiyo ya ukuhani ni kupeleka watu kwa Mungu. Kazi hiyo ya ukuhani ni kuhubiri Injili. Kazi hiyo ya ukuhani ni kuweza kueneza Injili na kueneza mazuri ambayo Yesu anayo kwa watu wote wa ulimwengu, katika jina la Yesu. Number three, we are a holy nation. Sisi ni taifa takatifu. Sisi ni taifa takatifu. Na kusema sisi ni ya kwamba ni taifa. A nation has its own authority. Kila nchi ina mamlaka yake. Kwa hivyo sisi hata kama tuko hapa ulimwengu, kama vile Yesu alisema ya kwamba you are in the world but you are not of the world. Nyinyi muko hapa katika ulimwengu, lakini nyinyi sio wa ulimwengu. I want to tell you, brethren, despite the fact that we are in the world, despite the fact that we are affected by the things that are happening in this world, we are in the world, but we are not of the world. Sisi ni taifa takatifu, tuko duniani, lakini sisi sio wa dunia. We need not to be limited by the things that are limiting others. Mambo ambayo yanawalemea wengine hayafai kamwe kutulemea sisi. Jina la Bwana liinuliwe. Jina la Bwana liinuliwe. Sisi ni taifa takatifu, na kumaanisha ya kwamba ni taifa. Kuna taifa nyingine. Not this, we are not of Kenya. We are in Kenya, but we are not of Kenya. Kenya is a nation, but Kenya is not our ultimate country. We have another country. Tuna taifa lingine, taifa takatifu, taifa la watu wa Mungu. Jina la Bwana liinuliwe. Taifa ambalo halionekani kwa macho ya mwanadamu, lakini sisi ni wa hiyo.
Wadugu na wadada, tusiweze kusahau ya kwamba hata kama tuko hapa katika nchi hii, hapa sio kwetu, hapa ni mapito tu tunapita. We are sojourners. Sisi ni kupita tunapita. Nchi yetu ni nchi ya milele katika jina la Yesu. We are a holy nation and we are under the authority and under the protection of the armies of heaven. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi ni taifa takatifu, sisi tuko katika chini ya mamlaka na chini ya ulinzi wa majeshi wa mbinguni. Acha niwaambie wadugu na wadada, kila nchi ina majeshi wake, majeshi ambao wanaweza kuwalinda kutokana na maovu yote. Na hao majeshi wakati mwingine wanapigana na maadui wanaokuja kuvamia nchi yao. And I want to remind you, because we are a holy nation, we are under the protection of the armies of heaven. We are under the protection of the armies of heaven. Sisi tuko chini ya ulinzi wa majeshi wa mbinguni. Tunakumbuka kile kilitendeka wakati Petero alishikwa na Herode. Alikuwa anataka kumuua, alikuwa anataka kumwangamiza. Na aliposhikwa, Biblia inaonyesha ya kwamba alimuweka katika ulinzi mkali, na alikuwa ameamua kesho yake ataweza kumtoa, atamuua kama vile alikuwa amemuua Yakobo. Lakini wakati alikuwa amefungwa, Biblia inaonyesha ya kwamba kanisa wakakutana wakaomba, na walipoomba Mungu akatuma majeshi wake, akatuma malaika wake pale katika korokoro, katika gereza. Alipoenda pale, akaenda na kumtoa Petero, akamtoa kutoka lile gereza, akamuweka huru. Brethren, I want to tell you and I want you to understand, because we are a holy nation, we are under the protection of the armies of heaven. Na hakuna mahala popote ambako hao majeshi wa mbinguni hawawezi kuja kukuweka huru na kuweza there is nowhere they cannot rescue you from, in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Sisi ni taifa takatifu, na kama sisi ni taifa takatifu, tuko chini ya ulinzi wa majeshi wa mbinguni, wale majeshi ambao Bwana aliwatuma kuweza kumkomboa Danieli kutoka tundu la simba. Alirushwa katika tundu la simba, malaika wa Mungu akaja akaweza kuwaziba midomo, hawakuweza kumtafuna, hawakuweza kumwangamiza usiku mzima. Yule Mungu aliyekuwa na Shadrach, Meshach na Abednego wakati walirushwa katika moto, Bwana akatuma mwanaye Yesu Kristo, malaika wa mbinguni na majeshi wa mbinguni wakaingia pale katika moto, wakaweza kuuzima ukali wa ule moto. Biblia yasema ya kwamba walionekana wakitembea pale ndani ya moto, na wakaonekana wakiwa na mtu mwingine wa nne ambaye anaonekana kama mwana wa Mungu. Inamaanisha ya kwamba Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe akaja na majeshi wake, akaja na ulinzi wake wote wa mbinguni, akaweza kuwalinda hawa Shadrach, Meshach na Abednego. Biblia inaonyesha ya kwamba walipotoka katika moto, hata hawakuwa na harufu hata kidogo ya moto. Brethren, we are a holy nation. And if we are a holy nation, we are under the authority of heaven, the authority of the King of Kings, and we are also under the protection of the armies of heaven. In the name of Jesus. Jambo la nne ambalo tunaona pale, we are a peculiar people.
Peculiar people. King James Version says a peculiar people. NIV talks about God's own possession, God's unique possession. Sisi ni watu wa Mungu, peculiar people, watu tofauti sana, watu ambao sio kama wale wengine wote. Hata kama tuna mwili na damu, sisi mambo ya mwili na damu, we are not limited by the things that are limiting others. In the name of Jesus. Wengine wakianguka, sisi tunainuliwa. Wengine wakizushwa, sisi tunainuliwa. Wengine wakiangamizwa, sisi tunaokolewa. We are a peculiar people, God's unique possession, who are beyond the limitations of men. Wale ambao ni zaidi ya mambo ambayo inawakazia wanadamu. Jina la Bwana liinuliwe. Biblia inaonyesha katika kitabu cha Waefeso, ukisoma Waefeso 1 na Waefeso 2, ya kwamba sisi hata kama tuko hapa ulimwenguni, we operate in another level. Tunafanyia kazi katika kiwango kingine. Chapter 2 says ya kwamba Mungu aliyemuinua Yesu na kumweka juu ametuinua sisi pamoja na Yesu na tumeketishwa katika mahala pa authority, mahala pa utawala, na tuna utawala juu ya milki, juu ya falme, juu ya magonjwa. Brethren, I want to tell you today that we are seated in the heavenly realms, far above every authority, far above every dominion, far above every sickness. And brethren, we should not fear corona in the name of Jesus. Kwa maana tumeketishwa pamoja na Yesu katika kule mbinguni. Hata kama tuko hapa, we are peculiar. We operate in another level. We operate from the heavenly realms. And we are above every demon. We are above every authority. We are above every power of this world. Sisi tuko juu ya milki zote, tuko juu ya utawala wote wa giza katika jina la Yesu. Because we are a peculiar people. Sisi ni watu tofauti sana. We are unique, one of a kind. In the name of Jesus. Verse 9b, the Bible says, sisi ni mambo haya manne kama vile nimeyasema, that we are a chosen generation. Sisi ni uzao mteule. We are a royal priesthood, makuhani wa kifalme. We are a holy nation. We are a peculiar people. These four things. Why? Verse 9b, mstari wa 9b inasema that you should show forth the praises of him who has called you out of darkness into his marvelous light. Na ili muweze kutangaza sifa za yule aliyemuita kutoka giza mpaka mwanga wake wa ajabu katika jina la Yesu. In the book of Isaiah chapter 61 and verse 3, the book of Isaiah chapter 61 and verse 3, the Bible says, 63b, Isaiah 61 verse 3b, the Bible says that we are a planting of the Lord for the display of his splendor, ili tuweze kuonyesha utukufu na utakatifu wake. Sisi ni wale ambao tumepandwa na Jehova Mungu. We are the planting of the Lord. Sisi tumepandwa
Glory. Maisha yetu yanafaa kuwa kama kioo. Maisha yetu yanafaa kuwa ya kuonyesha utukufu wa Bwana. Watu wakituona wanaona utukufu wa Bwana. Watu wakituona wanaona vile Mungu anaweza kutenda mambo makuu. We are for the display of the splendor of the Almighty God. Urembo, utukufu, utakatifu, nguvu, mamlaka ya Mungu ionekane juu yetu. Brethren, I want to tell you, wandugu na wadada, nataka kuwaambia we are a peculiar people. Sisi ni watu wateule, sisi ni watu ambao tumetengwa, sisi ni watu ambao tumewekwa kando na hatufai kukaa kama wale wengine wote, because we are here for the display of the splendor of the Almighty God. Na ili watu wakituona wanaona ukuu wa Mungu, watu wakituona wanaona utakatifu wa Bwana katika jina la Yesu. Wakati huu ningetaka tuombe pamoja. Najua kuna wale wana mahitaji, najua kuna wale wanauliza, how am I peculiar? How am I special? How am I a royal priesthood? And yet there are so many things that I'm passing through. Hali ninapitia mambo magumu, lakini ningetaka kuomba pamoja na wewe mahala popote ulipo, ningetaka tuunganishe imani. Kama ni magonjwa yamekulemea, kama ni shida mbalimbali zimekulemea, Mungu anataka ukae ukionyesha ukuu wake, utakatifu wake, maridadi yake katika jina la Yesu. Nataka kuombea wale wote wagonjwa, wale wote wagonjwa ningetaka kuwaombea. Haijalishi ugonjwa wako ni ugonjwa upi. Ningetaka pia kuombea wale ambao wanapitia hali ngumu. Ningetaka pia kuombea wale wanaopitia katika misimu ya gharika katika maisha yao, mawimbi na gharika katika maisha yao, ya kwamba Bwana atanyosha mkono wake, Bwana atatuma usaidizi wake akiwa ameketi katika kiti chake cha enzi, atakutumia usaidizi mahala popote ulipo. Kuna wale wanaombea watu wao. You may be praying there for your brother, for your sister, for your parents. You may be praying for your neighbors or even your friends. And I want us, nataka tuamini pamoja ninapoomba ya kwamba Bwana atanyosha mkono wake na atakuletea suluhisho katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina lako takatifu twaja mbele zako. Asante kwa sababu umetunenea siku ya leo ya kwamba sisi sio watu wa kawaida. We are a peculiar people. Sisi ni watu ambao ni special, watu tofauti sana na wale wengine wote. Baba Mungu, kati ya wale ambao wamenisikiliza siku ya leo, kuna wale wagonjwa, kuna wale wamevamiwa na nguvu za yule mwovu shetani, kuna wale wamevamiwa na mapepo wa shetani. Baba, katika jina la Yesu, nanena ukombozi kwa wale wote wamefungwa. Ninanena kufunguliwa na Yesu katika jina la Yesu. Wale wote ambao ni wagonjwa, ninanena uponyaji wa Yesu katika jina la Yesu. Wale wanaopitia katika mawimbi na gharika katika maisha yao, ninaomba ya kwamba utatuliza mawimbi katika jina la Yesu. Baba Mungu, ninaomba unyoshe mkono wako wa rehema juu ya familia yote, juu ya mtu yeyote ambaye ametusikiza, juu ya washirika wetu na marafiki wetu na wale wote ambao wanatusikiliza, Mfalme, duniani kote. Baba, unyoshe mkono wako wa rehema.
And Father, I pray for them that are listening to me and they are not born again, that Father, you may stretch forth your hand of mercy and your hand of grace, that you may save them, O God, that you may translate them from the kingdom of darkness to the kingdom of light and to the kingdom of your Son that you love, O God. Mighty Father, we thank you this Sunday morning. Thank you for your love. Thank you for your grace. Thank you for your power in the name of the Lord. Mighty Father, we want to make a special prayer for our leaders in the Lord. We pray that you may watch over our national leaders, our presiding bishop, the deputy presiding bishop, the general secretary, the deputy general secretary, and the treasurer, O God. Mighty Father, watch over them, watch over their lives, watch over their families, protect them in the name of the Lord. We make a special prayer for our regional bishop and the wife in the name of Jesus, that you may watch over them in the mighty name of Jesus, that you may grant them victory after victory after victory in the name of the Lord, that you may scatter the powers of the enemy that may have come to attack them in the name of the Lord. Precious Father, the Lord who protected Peter when he was put in prison by Herod, protect your servant, even our regional bishop, in the name of the Lord. Precious Father, we make a special prayer for all the ministers of the gospel. We have gone through a time of mockery. We have gone through a challenging time. Father, strengthen us. Father, give us your wisdom. Give us your grace in the name of the Lord. Baba, ninaomba kwa ajili ya washirika wote wale ambao hawawezi kusikia sauti hii kupitia kwa mtandao. Baba, utawadumisha. Baba, utawalinda. Baba, utakaa pamoja na wao katika jina la Yesu. Kumbuka nchi yetu ya Kenya, tuondolee majanga na utupatie ufufuo mkuu katika jina la Yesu. Tunakushukuru na tunakuabudu. Haya yote tunaomba tukiamini katika jina lako Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini. Amen. God bless you so much. We love you. We love you. God bless you mightily.